Viongozi kutoka eneo la Kirinyaga wametoa wito wa kukamatwa na hata kufikishwa mahakamani kwa maafisa wa huduma ya misitu KFS kwa madai kuwa walimshambulia David Munene aliyefariki baadaye kutokana na majeraha ya kichwa. Inadaiwa kuwa Jumatano iliyopita Munene alienda msitu wa Mount Kenya kumtafuta ng'ombe wake alipokutana na maafisa wa KFS waliosemekana kumshambulia. Kwa mujibu wa wakazi, alikamatwa na hata kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kerugoya na baadaye kupelekwa mahakamani Alhamisi. Mahakama iliagiza apelekwe hospitalini ambapo alifariki akipokea matibabu katika hospitali ya Embu Level 5.
They must take full responsibility and this family must get their justice. Na hii serikali, they have been letting people go after wamefanya hii mambo mbaya. So that is why kila saa tunasema the government must come, they must take responsibility, we must see people prosecuted, lakini wasipokuwa prosecuted, as the people of this area, Nyagithosi, as the people of Kabare, we're going to call a meeting, and if we don't see action, we are going to demonstrate.